Ya baraza unajua vile kwenye hii inakwenda inaoa, ndio tunaoa urafiki undugu na wewe.
Taarifa zetu zinaanzia huko katika mji wa Goma, Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo tunaelezwa kuwa wakazi kutoka kabila la Bunakima wilayani Walikale wamepongeza gavana wa Kivu Kaskazini kwa namna ambavyo ameendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika miji mbalimbali ikiwemo mji wa Goma. Francis Kanzira ni mmoja wa waliozungumza ujumbe huo katika makao ya PETER CIRIMWAMI.
Kuonana na liwali juu ya kumwencourager ku maefforts zote iko nafanya par rapport ya kazi ya kuramener sécurité mu province yetu Nord Kivu na kuconcrétiser vision ya chef de l'État, son excellence Antoine Félix Tshisekedi, kwani kazi ya sécurité ni kazi ngumu sana. Alors sisi kama communauté ya Walikale Bunakima tulikuja kumpatia nguvu na accompagnement yetu kusudi aendelee mwela iko ndani.
Na message gani unaweza kuambia watoto wa Walikale ili waunge mkono wakubwa wa jimbo na wakubwa rais wa nchi?
Watoto wa Walikale ni kuwaomba waaccompagner wa autorité wote kuanzia kwa chef de l'État na madame Suminwa, chef du gouvernement, et même nani excellence chef gouverneur de province wetu le général Cirimwami Peter, na kuaccompagner via chef de secteur wetu Descartes, le docteur Descartes Akili Bamwisho, parce que naye anafanya nguvu kwa kuweza kuaccompagner vision ya chef de l'État kuma réalisation zote iko nazifanya pale Walikale. Tunaona kama ni mtoto ambaye iko nafanya kazi yenye itatusaidia territoire yetu ipate maendeleo. Iko najenga barabara za desserte agricole, anapatia watoto bourse, anajenga morgue pale kwetu Walikale, na kazi mingi iko nazifanya na mavision mingi iko nayo. Nawaza kama sisi kama communauté, sisi kama watoto wa Walikale tuko na vraiment na intérêt ya kuaccompagner hizi ma actions zenye chef de secteur tuko nafanya na iko mu vision ya chef de l'État. Donc nous avons tout intérêt à accompagner les makazi chef de secteur konafanya.
Na wanaweza kutuambia kwa mwisho, kwa kumaliza, ulikuwa unaongoza kikundi gani na wewe ni nani?
Nilikuwa na accompagner délégation ya communauté Bunakima gisu uliona pale ni communauté kubwa mu territoire ya Walikale, na ni hiyo nilisindikiza kwa gouverneur kusudi wapatie gouverneur nguvu, wapatie gouverneur moyo kwa kazi yote iko nafanya, kwani ile kazi iko nafanya inajinscrire mu vision ya chef de l'État Antoine Félix Tshisekedi.
Wakati huo huo, wanawake wanaokuwa katika muungano wa wanawake kwa ajili ya usalama wameomba serikali ya mkoa wa Kivu Kaskazini kudumisha usalama na kumaliza mauaji mjini Goma ambayo yameleta wasiwasi mkubwa. Malulu Laheli ni miongoni mwa waliotembelea ofisi za gavana wa Kivu Kaskazini, anaeleza.
Pamoja na baba liwali ilikuwa kuhusu ukosefu wa usalama. Sisi wote tunajua kama mateso inaendelea na hatuone bo, amani ilikuwa kama inaanza kuwa, lakini tena binaharibika. Donc mateso inapita, na hiyo ni ndani ya programme au maisha ya wakaaji. Leo tunaishi, tunaanja ishi mateso ya kupita tena kipimo. Tukiangalia na wenye wanateseka sana leo ni wamama. Kukufa, tunaendelea kukufa kila siku. Tukiangalia Goma, Butembo, mavile zote ya hii province ya Nord Kivu habana tena, hatuna tena kwa kwenda. Tunakuwa etufe, tunakuwa kama tunagunjwa, hatuna tena haja ya kusema seme kulikuwa kiuchumi, hawezi enda tena Rutshuru, hawezi enda ile tulishaka sema kila siku. Alo tunaona mateso inapita, vita haiishe. Tukasema hapana, tuende tuulize baba gouverneur atatuambia nini, kwa sababu wenye kuteseka zaidi ni wamama na watoto. Na ukiangalia hata hapa Goma ndani ya barabara fasi yote presque unakuta watoto hata ba miaka 2 biko banalomba, wamama hatukuonaka mama wa kulomba mbarabara. Lakini leo ile yote naleta machungu, naleta machozi wakati tunaona baba wa mtu anakata kichwa na wanamubebesha hata kichwa kyake. Kwetu kama wamama hatukuvumilia na ile iliacha, tunasema tukieuliza baba gouverneur atuambie niveau ya amani nafikia wapi. Tumekia lomba amani.
Liwali amewaambia nini?
Liwali anatupa moyo, anatupa moyo kwa sababu Ameonesha kama kweli wenye wanaweza saidia pia kwa amani ni wamama, na ameonesha kama hii maongezi kwa ajili ya kujua na sisi mchango gani tunaweza leta kwa ajili ya kuleta amani itaendelea. Ile anatupatia nguvu kama yeye baba gouverneur wa province anatuonesha kama na batafanya juu chini, batajikaza amani kwenye iko, bapandishe tena niveau ya amani. Ni kusema ametuonesha bataendelea kufanya nguvu yao yote kusudi amani ikue. Ile neno natupatia moyo kama mjuma moya pengine tutapata amani, na tutarudia hapa tena siku ya pili kwa ajili ya kuona evaluation. Tunaangalia ni namna gani nini ilifanyika tangu tulitoka kwa baba wetu, kwa sababu tunamuheshimu sana na tunakuwa na imani kama kweli atenda fanya tena nguvu zaidi kusudi tupate amani.
Na ninyi mchango wenu utakuwa ni upi kwa kumsindikiza liwali katika lengo hilo?
Mchango wetu tunaendelesha kila siku baba journalist, kwa sababu hatulale. Ukiangalia wamama wengi hapa, wengi hata wanakuwa wagonjwa na wengine hawakukuya, wanaanza pata hata magonjwa ya moyo kwa ajili ya kufikiria tufanye tena nini. Wakati unaenda tembelea mama mwenzako alizala kumashiwe na mtoto anakufa juu alikosa namna, alisikia baridi, alishindwa gisi ya kuishi mahali nzuri. Tunaendelesha kazi baba journalist, tunahimiza ndani ya maaveni, na tukiona vitu vyenye haviendeke tunasema ile, tuna denoncer, tunaisema, tunalalamika. Hapana kwa ngazi tu za juu, tunalalamika tukianzia chini. Tuko na cadre de base chini, tuko na kunivo ya makomine zetu biko, kunivo ya province yetu biko, kunivo national meme international. Tunafanya malalamiko, sauti ya wamama tuko tunalalamika kila siku amani, na tuko tunalomba amani. Tunawaza sauti zetu na nguvu zetu hazikufe bure, lakini wako wanasikia, na mwenye anasikia sana kushindia na bakubwa ni Mungu. Tuko na imani kama Mungu atatusaidia, na gavana wetu anatuonyesha gisi naye anaomba, na Mungu wetu sie wote, na Mungu wa journaliste sie wote, Mungu wetu atatusaidia, tutakuwa na amani.
Tukumbushe wewe ni nani?
Mimi ni Mama Mululu Kisone Rachel, na kwa point focal wa Synergie Femme Paix et Sécurité. Donc muungano wa wamama wote, hii Synergie ni wamama wote, wamama wote hapa ku gouvernorat ni wamambre, wamama wanganga, wamama wa politicien, wamama wa commerçante, wamama, donc kila mwenye anaitwa mama na nakanyanga kubudongo wa Nord Kivu ni Synergie wa mama na usalama.
Kumbuka kuwa katika mwezi mmoja watu wengi wameuawa na wengine kuingiliwa na majambazi mjini Goma, majambazi wanaokuwa na silaha na kuvaa sare za jeshi.